Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Ninakusalimu tena katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Nirudie tena kusema majina yangu, naitwa Mchungaji Majid Salim Ally. Ninachunga katika kanisa la Gome ambalo makao yake makuu yako Dodoma. Siku ya leo ninayo furaha kuendelea na somo letu lililokuwa linahusu kutambua wakati au kujua wakati. Na leo nitakuwa natoa mwendelezo wa somo hilo ambalo kwa leo nitalipa kichwa kinachosema mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Ndugu mpendwa, nimeona nianze na somo hili linalohusiana zaidi na wakati kwa sababu ya umuhimu wake kulingana na wakati ambao tunao katika siku hizi za mwisho. Swala la wakati ni muhimu mno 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 kuliko pengine hata fedha, kwa sababu fedha haiwezi kununua wakati. Wakati ndio unaotupa kufanya mambo mbalimbali yanayotuletea maendeleo, hata kupata fedha. Watanzania wana neno linalosema wakati ni fedha, muda ni mali. Ni kweli kabisa, muda ni mali, na Mungu ametupatia huo muda ili tuweze kutumia vizuri. Muda ambao Mungu ametupa ni kama ruzuku. Mungu ametupa ruzuku, hatukununua, hatukulipia chochote, lakini Bwana ametupa ruzuku hii ya muda ili tuweze kuitumia katika kujiletea maendeleo, lakini zaidi sana katika kutengeneza maisha yetu ya baadaye. Naomba ndugu mpendwa, nikupe angalizo hili kwamba maisha haya tunayoishi hapa duniani ni maisha mafupi sana. Ni maisha ambayo hatuna garantii hata ya siku ya kesho. Hatuna uhakika hata kesho kwamba tutaamka salama. Maana neno la Mungu linasema hivyo katika kitabu cha Yakobo sura ile ya 4 mstari wa 13. Anasema, ninyi mnaosema kesho tutaingia katika mji fulani, tutafanya biashara na kufanikiwa humo na kupata faida, lakini hamjui yatakayozaliwa na kesho. Ni afadhali mngesema Bwana akipenda. Na hili ni neno watu wengi wamekuwa wakilitumia bila kujua kwamba tuko katika, ni neno ambalo liko katika Biblia Takatifu. Nasema Mungu anashauri tuseme Bwana akipenda, nitaingia katika mji fulani, nitafanya biashara na nitafanikiwa. Sasa muda ni kitu muhimu sana sana, na ukweli hatuna garanti, hakuna uhakika kwamba nitakaa miaka mingapi. Hatuna uhakika kwamba kesho nitaamka. Hatuna uhakika. Kuna watu wazuri sana kuliko sisi waliokuwa wamesoma, wengine wana fedha nyingi, lakini walishakufa. Kwa hiyo hatuna uhakika na maisha yetu yako vipi. Mwandishi wa Zaburi katika Zaburi ile ya 90 anasema siku za miaka yetu ni miaka 70, na tukiwa na nguvu zaidi miaka 80. Lakini pamoja na hayo yote, miaka hiyo imejaa taabu, imejaa shida. Sasa mstari ambao unanifurahisha zaidi katika Zaburi hiyo ni mstari wa 12. Anasema, basi Bwana utufundishe kuzihesabu siku zetu ili tujipatie moyo wa hekima. Bwana utufunulie, utufundishe, tuelewe, tujue namna ya kuzihesabu siku zetu. Kuzihesabu maana yake ni kupima maisha yetu, ni kuchunguza maisha yetu. Kwa hiyo sasa kuna umuhimu mkubwa sana wa kutumia wakati wako vizuri. Umepewa huo wakati, kama nilivyokuambia kwamba huna uhakika na kesho, huna uhakika na mwaka ujao, huna uhakika. Zamani tulikuwa tunafikiri labda mtu akizeeka miaka imeenda ndio iko karibu na kufa.
Sisi vijana tulikuwa tunajihalalishia kwamba sisi tunaendelea kuishi, lakini siku za leo watu wanakufa wakiwa vijana wadogo, wengine wanakufa wakati wa kuzaliwa, wengine wanakufa wakiwa na miaka 2, 3, 4. Sasa hakuna garantii, huwezi kusema kwa sababu mimi ni kijana nitaendelea kuishi. Watu wanakufa wenye afya nzuri, wanaacha wagonjwa hospitali wamelazwa na wanapona. Kwa hiyo mtu wa Mungu, tuangalie sana, tuchunguze wakati, tuweze kupima wakati tulio nao tunautumiaje. Neno hili anaposema kuukomboa wakati linamaanisha kwamba unautumia muda wako vizuri, utafanya tu yale mambo yaliyo ya muhimu yenye kukuletea faida. Yale mambo ya hovyo hovyo yanayokupotezea muda unatakiwa uachane nayo. Ndiyo maana Biblia katika kitabu cha Waefeso sura ile ya 5 anazungumza habari za kuukomboa wakati, anazungumza habari za kuutumia muda wetu vizuri. Nikisoma pale katika Waefeso sura ile ya 5 mstari kuanzia wa 15, Biblia inasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Biblia inasema mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo basi, msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Neno linatuambia habari za kuukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa hiyo basi imetupasa kuwa watu wa namna gani? Neno hapa linasema basi msio wajinga, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Biblia imetueleza vizuri sana, imetueleza vizuri sana kwamba tusiwe wajinga. Tukiutumia muda wetu vibaya tutakuwa ni wajinga, kwa sababu tunataka kuuchezea muda ule mfupi tuliopewa wa kuishi hapa duniani, tukaharibu mambo yetu ya milele na milele. Tukiutumia muda wetu vibaya hapa duniani, tutajikuta tumejiletea hasara kubwa. Kitu cha thamani ambacho ni cha kuangalia sana ni maisha baada ya haya. Maana hapa tumepewa miaka michache mno ya kuishi. Hapa tumepewa miaka michache mno ya kuishi. Kwa hiyo tusipoitumia vizuri, tusipoukomboa wakati, maana yake tutajikuta tunapata hasara kubwa. Nikwambie kitu kimoja, mtu wa Mungu, ukimwona mzee leo yupo tu hohehahe, hana msaada, anazurura zurura mjini kuombaomba shilingi 100, ujue kuna wakati katika maisha yake hakuutumia vizuri, kwa sababu hata kama huna fedha, kwa sababu hata kama huna kazi, lakini je, hata watoto hukuzaa? Huna hata mtoto ambaye anaweza akasema huyu ni baba yangu, ngoja nimtunze. Unakuta baba yupo, unamuuliza baba, huna watoto? Anasema sina. Ina maana huyu baba kuna wakati fulani katika maisha yake alichezea maisha, kwa sababu yawezekana alizaa watoto ovyo ovyo, hawakukaa kwenye ndoa na hakutunza mtoto hata mmoja. Kwa hiyo hata watoto aliozaa hawatambui na yeye, na watoto hawamtambui kama tuna baba, kwa sababu amekuwa tu huko kimiujiza miujiza. Kwa hiyo ukiutumia wakati vibaya utakuletea hasara kubwa kuanzia hapa duniani mpaka maisha ya baadaye. Wewe umezaa watoto ovyo tu, kuwatunza utaki, kusomesha utaki, umeacha watoto najikulia huko, alafu unafikiri unaendelea kuenjoy maisha, unakunywa pombe, unalewa, unalala kilabuni, hufanyi kazi, hujitengenezei maisha yako.
Huweki akiba, hununui kiwanja, hujengi nyumba. Maisha yanazidi kwenda, unazidi kustarehe, mwisho unazeeka, huna nguvu, alafu huna msaada, unaanza kuombaomba, unaanza kusumbua watu mjini. Lakini kama ungelijua kuukomboa wakati, hiyo pesa unayopata unaitumiaje? Hiyo kazi uliyoajiriwa pale unapopata mshahara unautumiaje? Huo muda kidogo au pesa inayopita mkononi mwako unaitumiaje? Wengine wanakula starehe tu, wanaingia kwenye mabaa, wanaingia wengine hata hawanywi pombe, lakini wanatumbua tu, wanaingia wananunua makuku manini, yani wanakula chakula cha gharama, hatunzi hata akiba, hanunui kiwanja, hafanyi nini. Unategemea maendeleo. Kuukomboa wakati maana yake ni kuutumia wakati wako vizuri, na ile pesa inayopita mkononi mwako unaipangilia sawasawa ili iweze kukuletea maendeleo. Haya nimezungumza kwa upande wa maendeleo ya kidunia, upande wa maendeleo ya kawaida, kwamba usipoukomboa wakati, kwanza kabisa uzee unakuja, utakuwa hohehahe, huna chochote. Wakati wenzako wanacheza tu michezo, wamezeeka wazee, wana nyumba wanapangisha pale, pesa inaingia, na wewe unaenda una join nao, unaanza kupiga story pale, unachezea chezea muda wako, wakati wenzako mwisho wa mwezi wanachukua kodi, halafu wewe huna chochote ambacho umewekeza. Kuna watu wanapoteza muda mwingi sana, mwingi mno, anaangalia mpira, anaangalia televisheni, anachati kwenye simu, hafanyi kazi. Yani yeye yuko kwenye simu anaongea muda wote, anaangalia angalia mapicha ya ovyo ovyo, muda unapotea, anachezea muda wake. Mwisho unajikuta umepata hasara kwenye maisha yako. Ndugu mpendwa, sikiliza leo nikwambie, Biblia inafundisha kwamba tusiwe wajinga, tukaukomboe wakati. Komboa wakati wa maisha yako. Kuna maisha yanakuja baada ya haya. Kuna siku moja dunia hii itafutika, itaharibiwa. Tuna maisha mengine yanakuja mbele. Lazima ujue kuutumia muda wako vizuri, muda uliopewa na Mungu. Maana usipoutumia vizuri muda wako uliopewa na Mungu, kuna hasara kubwa mbele ambayo inakuja. Biblia inazungumza kwa habari ya kwamba hizi ni siku za uovu. Nirudie tena kusema, ndugu mpendwa, maovu yameongezeka, hali imekuwa ni ngumu, na Yesu alisema kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi, upendo wa wengi utapoa, watu watajikwaa, watu watakosa matumaini, watu watakuwa katika hali ya sitofahamu kwa sababu uovu umezidi. Watu wanatenda matendo ya ajabu sana. Siku za leo mauaji yamekuwa ya kutisha. Tumekuwa tukishuhudia watoto na wanawake wakiuawa ovyo ovyo. Tumekuwa tukishuhudia watu wakiibiwa, watu wakisafirishwa nchi za nje kwenda kutolewa figo. Tanzania hapa hapa tumeshuhudia watu wamechunwa ngozi, watu wamekatwa viungo, maalbino wameuawa. Kwa hiyo hizi ni zama za uovu. Zamani hizi ni za uovu, ndugu wapendwa. Hali imekuwa ni mbaya mno, mauaji yamezidi, pengine ni kwa sababu za kisiasa. Mauaji mengine yanasababishwa na hali mbaya ya uchumi. Watu wamekuwa waovu mno, wako tayari kukuua kwa ajili ya kuchukua mali zako. Ni zamani za uovu. Kwa hiyo ndugu mpendwa, ukomboe wakati, kwa sababu katika uovu huu unaofanyika, usalama wetu umekuwa ni mdogo, hata hauna uhakika wa siku ya kesho kama utaiona. Kwa hiyo mtu wa Mungu, tuukomboe wakati, ukomboe wakati, usichezee maisha. Angalia ni vitu gani unavyovifanya kwa wakati huo. Angalia unatumia muda gani mwingi kwa mambo yenye faida. Angalia, je, unaangalia mpira kwa muda gani? Unaangalia mapicha kwenye simu kwa muda gani? Unasikiliza mambo ya ovyo ovyo kwa muda gani? Maisha yako ya maana unayatengeneza? Mahusiano yako na Mungu umeyatengeneza?
Kwa hiyo mtu wa Mungu, usije ukapata hasara kubwa. Dunia tuliyo nayo imejaa uovu. Katika ngazi ya kifamilia kuna uovu, ngazi ya kitaifa kuna uovu. Mataifa nayo uovu umekuwa mkubwa, serikali za dunia zimekuwa na uovu mkubwa. Vita, mapigano ya mara kwa mara, watu wanapigana, mataifa yanapigana, mauaji yamekuwa ni makubwa, huruma imepotea kwa binadamu. Kila siku mataifa mbalimbali yanabuni kutengeneza silaha za hatari zenye maangamizo makubwa, wakiwaza tu kwamba siku moja tukichokozwa tutawatupia hili. Hali ya ubinadamu imepotea. Umoja wa Mataifa wamekaa mara kadhaa na kujadili kupunguza silaha za nyuklia, lakini bado mataifa yanatengeneza kwa siri. Mikataba mbalimbali imekuwa ikifanyika leo, kesho inavunjika. Leo wanasema tuna saini mkataba wa amani, kesho mkataba umevunjika, vita vinaendelea. Zamani hizi ni za uovu. Nabii Danieli alisema katika sura ile ya 12 ya kitabu cha Danieli, Danieli alitabiri kwa habari ya siku za mwisho, akasema watu watakwenda mbio huko na huko na maarifa yataongezeka. Maarifa yameongezeka katika maeneo mbalimbali. Ukiangalia eneo la mawasiliano, maarifa yamekuwa ya juu mno. Siku za leo unanyanyua simu, unaongea na mtu aliyeko China, unaongea na mtu aliyeko Marekani kama yuko hapa. Maarifa yameongezeka sana kwenye sekta ya mawasiliano, maarifa yako juu. Ukienda kwenye sekta ya usafiri, maarifa yameongezeka. Sasa siku hizi zinajengwa SGR, siku hizi watu wanatumia, kuna mandege yanayoenda kwa spidi ya ajabu. Daniel alisema watu watakwenda mbio huko na huko na maarifa yataongezeka. Ndugu mpendwa, tunaishi katika nyakati za utimilifu wa maandiko ya Biblia. Na kizazi hiki tunachoishi ni kizazi ambacho kinaenda kushuhudia mambo mengi sana ambayo Biblia iliyasema. Maendeleo yamekuwa makubwa, maarifa yameongezeka. Tukienda upande wa silaha, maarifa yamekuwa makubwa mno. Siku hizi zinatengenezwa silaha zenye maangamizo makubwa. Kama miaka ile ya 1945 watu wametengeneza nyuklia iliyoharibu mji mzima. Hivi unafikiri leo hali ikoje? Atomiki za leo zina uwezo kiasi gani? Kama miaka ile wengine hatujazaliwa, watu walishatengeneza mabomu makali kiasi hicho. Unafikiri leo silaha zilizoko chini kwa chini zimefichwa zina uwezo mkubwa kiasi gani? Nilikuwa naangalia juzi, nafuatilia jinsi Iran ilivyotuma yale makombora kule Israeli. Nikajaribu kuangalia kwenye Google, nikakuta kwamba kutoka Irani mpaka Israeli kuna kilomita 2000 kama na 300 na kitu hivi. Umbali ule ni mkubwa. Kwa Tanzania tungesema ni kama kutoka Dar es Salaam na kwenda Bukoba alafu unarudi tena Dar es Salaam. Maana kutoka Dar es Salaam kwenda Bukoba kuna kilomita kama 1000 na kidogo. Sasa safari ya makombora yaliyotoka Irani kwenda kupiga Israeli yamesafiri umbali wa kilomita 2300 na umbali wa kutoka Dar es Salaam kwenda Bukoba na kutoka Bukoba kurudi Dar es Salaam. Nikashangaa umbali ule, katikati kuna nchi zimevukwa, mabomu yale yamepita yakazipita hizo nchi salama, yakaenda mahali tu pale walipolenga kupiga. Na kilichonishangaza zaidi, nikaangalia Google nikauliza kwamba hayo makombora yametumia muda gani kutoka Irani kwenda Israel. Nikashangazwa kwamba yametumia dakika 12 tu. Yaani dakika 12 kitu kinasafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Bukoba na kurudi, ndio kimetumia dakika 12.
Ina maana pima wewe hesabu hizo, piga kwamba kutoka Dar es Salaam mtu kwenda Bukoba atumie dakika 6 na arudi tena Dar es Salaam dakika 6. Yale makombora yamefika na yameelekezwa mahali pa kwenda kupiga. Ndugu yangu, tunaishi katika nyakati za utimilifu wa maandiko ya Biblia. Maarifa yameongezeka sana. Daniel alionyeshwa mambo ya siku za mwisho, akaona, akasema watu watakwenda mbio huko na huko na maarifa yataongezeka. Katika mstari ule wa 4 wa Danieli 12, mambo yamekuwa mengine kabisa. Sasa hivi hali ya dunia imebadilika. Watoto wetu tofauti na sisi tulivyokulia miaka ile. Watoto wadogo kabisa wamekuwa na akili nyingi. Ukimwangalia mtoto nadhani ndio anaanza la darasa la kwanza, lakini anakuambia yuko form 2. Mtoto mdogo lakini ameshapita madarasa yote haya. Maarifa yanaongezeka kwenye mambo ya elimu. Watu wanafanya uchunguzi na utafiti wa hali ya juu. Ukiangalia hapa Tanzania, mambo mengi sana, mambo mengi sana. Hapa sisi bado tuko nyuma, tunaitwa ulimwengu wa tatu, lakini kuna vitu vinabadilika siku kwa siku. Nakumbuka tulipoanza simu zilivyoingia za mkononi, tulikuwa line unanunua tu unaweka unapiga, baadaye tukaendelea kubanwa. Oh, baadaye kukawa mpaka usajili nini, tukatoka tukaletewa vitambulisho. Vitambulisho si vya mpiga kura vimebadilishwa, tunazidi kusogezwa tu. Tukaletewa vitambulisho vya NIDA sasa hivi ambavyo mtu hawezi kukwepa wala hawezi kusajili line ya simu, lazima aende na kitambulisho. Hii yote tunazidi kutambuliwa, dunia inazidi kufinywa na kuwa kijiji kimoja, kijiji kidogo. Kila mtu anatakiwa hatimaye atambulike yeye ni nani, ametoka wapi, ana kiasi gani benki, yani ajulikane tunakoelekea. Na sisi tunaosoma Biblia tunajua hapo bado hata hicho kitambulisho cha taifa ambacho unacho kitapitwa na wakati na chenyewe watakitupa. Kinachofuata huko mbele, kuna vitu vinakuja vya kisayansi zaidi ambavyo vitakueleza mambo yako yote. Biblia inaeleza kwamba katika paji, katika mikono ya wanadamu patawekewa kitu kinaitwa chip, microchip, ambayo itakutambulisha wewe. Ukisogea mahali kwenye kompyuta inakueleza mambo yako yote. Wewe ni Mtanzania, umetokea sehemu gani ya Tanzania? Oh, una kiasi gani benki? Wewe je, ni raia wa namna gani? Mfanyabiashara au ni mchungaji au ni nani? Vyote hivyo vitajieleza, lakini baadaye vitawekwa kwenye paji la uso. Ndivyo Biblia ilishasema siku nyingi, miaka mingi iliyopita. Kwa wale wasiojua, Biblia ni kitabu pekee cha zamani kuliko vitabu vyote, kina zaidi ya miaka 4000, lakini maneno yake hayajawahi kupitwa na wakati, wala hakuna mwanasayansi ambaye amewahi kuthubutu kukichallenge na kusema mambo haya yamepitwa na wakati. Kabla hawajagundua kitu, Biblia ilishasema. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu mpendwa, naomba nikwambie kitu hiki. Sasa hivi sayansi imefika kiwango cha juu sana kwenye eneo la matibabu, kwenye eneo la mawasiliano, kwenye eneo la usafiri, kwenye eneo la silaha la kivita, kwenye maeneo ya utafiti. Sasa hivi nilikuwa naangalia hivi karibuni, wametuma chombo kupeleka katika sayari ya mbali zaidi. Siku za nyuma walifanikiwa kwenda mwezini, wameshaenda mwezini mara kadhaa. Sasa hivi wamefanikiwa kufika kwenye sayari ya Mars, na huko wanafanya utafiti, wanataka kuangalia kama kuna uwezekano wa watu kuishi huko. Maana yake wakikuta kuna uwezekano, wakikuta kuna maji, wakikuta kuna namna ambao wanaweza kupata hewa au wakapanda miti ikatengeneza oxygen, watu wataanza kuhama kwenye hii dunia na kwenda kuishi kwenye sayari zingine. Kwa hali ya sayansi na teknolojia imeenda juu sana, na ni unabii ambao watumishi wa Mungu manabii waliwahi kuyatabiri miaka ya nyuma, lakini leo hii yanatimia. Zimetengenezwa satellite Ziko satellite zinazoangalia duniani kote, kila tukio wanaweza kuliona, hata hilo ambalo limefanyika katika eneo lako ambalo serikali yetu haiwezi kutambua wahalifu ni wakina nani. Mkiwauliza watu wa kimataifa, nchi zilizoendelea, wanaweza kuwaonesha. Kuna masatellite yanayochukua, yanayorekodi usiku na mchana dunia yote hii, wakiamua kufuatilia hata lile tukio lililofanyika sirini, lililofanyika kwenye uficho, wanaweza kuliona. Na hata wewe unayelala kitandani kwako chumbani, wakiamua kukuanika, wana makamera yanaweza hayazuiliwi na kuta. Sayansi imekwenda kiwango cha juu sana. Sasa hivi kilichobaki, mpendwa, tunamsubiri Masihi kuja kututoa katika dunia hii, maana hali imekuwa sio. Tunaishi katika nyakati za mwisho. Utimilifu wa maandiko ya Biblia tayari umeshafanyika. Ndugu mpendwa, ninakushauri, neno la Mungu linasema usiwe mjinga, komboa wakati. Maisha haya tunayoishi ni ya muda, ni mafupi sana. Kuna maisha yanakuja yaliyo halisi. Tena haya maisha tunayoishi hapa ni kama ndoto, sio maisha halisi. Maisha halisi ni yale yanayokuja ya milele na milele. Kwa nini upoteze muda wako ukapotezewa muda na vitu vya kinyonge ambavyo havina muda? Unashindwa kutengeneza maisha yako ya milele. Kuna watu wengi wanadanganyika, wanafikiri ukishakufa ndio mwisho, imetoka. Hapana, hapana. Kuna maisha baada ya haya. Yesu Kristo hajawahi kusema uongo. Neno lake ni amini na kweli, na Biblia ni kitabu ambacho ni neno la Mungu, limehakikiwa na kuthibitishwa mara saba. Ni neno ambalo ni amini na kweli. Mungu alilisema lazima litimie. Yesu anakuja mpendwa, jiandae, andaa maisha yako, tengeneza maisha yako, tengeneza maisha yako, maana usipoyatengeneza utakuja kupata hasara ya milele. Hebu tafakari sasa, tafakari kuhusu ufupi wa maisha tulio nayo, na tafakari kuhusu urefu wa maisha tunayoyatarajia. Hapo unaweza ukatumia vizuri muda wako. Hapo unaweza ukapangilia vizuri nini cha kufanya na nini sio cha kufanya. Hapo unaweza ukajiwekea mipaka katika kuangalia televisheni, unaweza ukajiwekea mipaka katika kupiga soga, unaweza ukajiwekea mipaka katika kuangalia mapicha kwenye simu yako, unaweza ukajiwekea mipaka katika mambo mengine ya kidunia, hata ya utafutaji wa fedha, sababu fedha sio kila kitu. Fedha ina mipaka yake. Kuna vitu fedha haiwezi kukununulia. Watu waliwahi kupata shida, wakuu wa nchi ambao pesa zote ziko mikononi mwao waliwahi kuugua na walipelekwa hospitali mbalimbali mashuhuri duniani, lakini bado walikufa. Kwa hiyo fedha sio kila kitu. Tenga muda wako, balance muda wako wa kutafuta fedha na muda wa kumtafuta Mungu. Mtafute Mungu mpendwa. Ukimtafuta Mungu, maisha yako yatakaa vizuri, utakuwa na uhakika na unakokwenda, maana vinginevyo utakuja kupata hasara ya milele. Neno la Mungu linasema itamfaidia nini mtu kuupata ulimwengu wote alafu akaiangamiza nafsi yake? Haitakufaidia chochote uitwe mashuhuri duniani, maana wengine hata wanathubutu kujiunga na mashirika ya kishetani, kujiunga na mashirika ambayo yana mikataba mibovu, mikataba ya kutoa ndugu na kuwafanya kuwa sadaka ili wapate pesa waweze kuenjoy maisha mafupi. Ndugu yangu mpendwa, nikwambie hiyo ni hasara kubwa. Kama umejiunga na shirika lolote la kishetani, iwe ni Freemason au shirika lolote lingine, hebu toka huko. Ni bora ufe katika mwili huu wa kawaida wa kibinadamu, lakini ukaurithi uzima, kuliko kukaa katika hayo na kupata fedha ya muda mfupi ambayo haitakusaidia chochote. Hata uwe maarufu, uwe na jina kubwa, uwe na pesa nyingi, lakini kama unaiangamiza nafsi yako, mpendwa, nikushauri toka haraka. Kama umejiunga kwenye hayo mashirika, tafuta mtumishi wa Mungu, tafuta watu ambao wameokoka wakuombee utoke haraka huko. Najua sio rahisi, ni kitu kigumu. Ukishaingia kwa hawa jamaa kutoka huwa sio rahisi, maana wanakufuatilia maisha yako na wanahofia kuwa utatoa siri zao. Kwa hiyo wanaweza katafuta kukuua, lakini ni bora wakuue. Hebu tojitokeze, toa siri yao, ombewa na watumishi wa Mungu, utakuwa salama.
Hata kama wengine wameingia bila kujua, wamejikuta tu wameshaingia, hawakujua kwamba masharti ya kule ni magumu. Maana mara mtu ametoa mzazi wake, mara ametoa mama, mara akatoa baba. Kuna siku nyingine wanataka mtoto, siku nyingine wanataka kitu chochote, yani wanataka mtu anayekuuma kabisa. Huo ni uharibifu. Hizo pesa hazitakusaidia, hautakuwa na amani na hizo pesa wakati umetoa ndugu yako, umetoa mtoto wako, umetoa mzazi wako. Ndugu yangu, nakwambia toka huko mapema. Hata kama unashindwa kutoka, tafuta mchungaji, tafuta mtumishi wa Mungu kinyemela, nenda mwambie, mimi hapa najua wanaweza wakaniua, watanitafuta, lakini naomba uniombee sala ya toba nibadilike, maana maisha haya hata nisaidia chochote. Neno la Mungu linasema, narudia tena, itamfaidia nini mtu kupata ulimwengu wote alafu akaiangamiza nafsi yake? Jumbe wangu siku hii ya leo utakuwa mfupi. Naendelea kueleza habari za kujua wakati, lakini siku ya leo tunaongelea kipengele cha kukomboa wakati, na Jumapili inayofuata nitazungumzia sana habari za mtini, habari za taifa teule la Israeli. Na watu wengi hawaelewi kinachoendelea hapo Gaza. Watu wengi hawaelewi kinachoendelea hapo Gaza na Lebanon na Jordan na Iran na mataifa mengine ambayo bado yanaendelea kujipanga kwa vita. Watu wengi hawaelewi kwamba mambo hayo yote yalishatabiriwa katika Biblia, na nitazungumzia zaidi hapo kwa wakati ujao kwa habari ya mtini ambao ni taifa la Israeli. Maana Yesu alisema kizazi hiki, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakayotimia. Basi nitazungumzia zaidi wakati ujao kwa jambo hilo. Hebu naomba uendelee kufuatilia idhaa hii, uendelee kufuatilia na Mungu atakusaidia kuelewa nini cha kufanya, kwa sababu neno linatuhimiza juu ya kukomboa wakati na juu ya kujua wakati. Maana Biblia inasema saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Mtu wa Mungu, basi naomba nikuombee wakati huu ninapomaliza kipindi hiki. Baba Mtakatifu, ninakushukuru kwa sababu ya ukuu wa uweza wako. Asante kwa sababu ni mapenzi yako watu wote waokolewe. Asante Bwana kwa sababu ni kusudi lako ya kwamba mtu yeyote asipotee, bali wote wafikirie toba. Wewe Bwana ulisema upendi mtu yeyote apotee, unapenda tena ufurahii kifo cha mwenye dhambi. Unafurahia Bwana wenye dhambi wakija kwako na kutengeneza maisha yao. Ninaomba umsaidie ndugu huyu anayesikiliza ujumbe huu. Ninaomba umpe neema yako Bwana. Fungua ufahamu wake wa rohoni, apate kutambua, apate kuyaelewa na maandiko, apate kuelewa wakati anaoishi. Bwana, ukatupatie moyo wa hekima kama mtumishi wako Daudi, kama mtumishi wako Musa aliyeandika katika Zaburi ya kwamba Bwana utujulishe tujue kuzihesabu siku zetu ili tujipatie moyo wa hekima. Ninaomba msaidie ndugu yangu huyu anayefuatilia mafundisho haya, ukapate kumpa moyo wa hekima, ajue jinsi ya kuziangalia siku zake na kufanya yale yaliyo mapenzi yako. Ninaomba haya ee Bwana, ukambariki, na yule ambaye anahitaji wokovu Bwana ukamkumbuke. Ninaomba haya katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, jina lipitalo majina yote. Amen.
I believe in the God who made me. I believe in His